Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mapinduzi Media popote ulipo, karibu tena tuendelee kufahamishana taarifa mbali mbali. Wakati chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama cha Chadema, mwenyekiti wake Freeman Aikaeli Mbowe akitangaza kuwa na maandamano kuanzia mwezi huu wa kwanza tarehe 24 Dar es Salaam, lakini baada ya hapo kufuatia katika mikoa mingine. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ametangaza jambo lingine tena tarehe 23 na tarehe 24 hapo hapo Dar es Salaam, siku ambayo Chadema wamepanga kufanya maandamano. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ametangaza kufanyika kwa zoezi la usafi katika wilaya zote tano kuanzia tarehe 23 hadi tarehe 24 mwezi wa kwanza, zoezi ambalo litahusisha wanajeshi zaidi ya 5,000, yaani wanajeshi 5,000, polisi zaidi ya 3,000, FFU pamoja na vyombo vingine vya dola. Yaani hapo ukipiga hesabu wote ukijumlisha hapa wanajeshi zaidi ya 5,000 ni zaidi, polisi zaidi ya 3,000, ukijumlisha hawa jamaa fanya fujo uone, pamoja na vyombo vingine vya dola, yaani ni zaidi ya 10,000. RC Chalamila ameyasema hayo katika ibada ya kuwekwa wakfu mwangalizi wa jimbo la Baptisti la Dar es Salaam, makamu katibu, katibu msaidizi, mhasibu na mhasibu msaidizi, ambapo amewataka wakazi wa Dar es Salaam kutokuwa na shaka watakapoviona vyombo vya dola vikifanya usafi. Chalamila amesema katika kufanya usafi huo pia kutakuwa na magari mbalimbali ya kijeshi kwa ajili ya kukusanya takataka na kuwataka waumini kuwa mabalozi wazuri wa kampeni ya usafi ili kupambana na magonjwa mbalimbali. Hii ameitoa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo magari yatakuwepo ya kijeshi yakizunguka kwa ajili ya kuzoa takataka. Na amesema kwamba wamepata taarifa ya kuwepo kwa kipindupindu mikoa kama sita, lakini Dar es Salaam hawajapata kipindupindu. Sasa nawaomba sana ndugu zangu na makanisa, tukawe mabalozi wazuri kwenye swala la usafi. Kwa mantiki hiyo, sisi serikali tumeamua tarehe 23 na 24 mwezi huu wa kwanza tutafanya usafi mkoa mzima kwa kushirikiana na vyombo vya dola. Kwa hiyo mkiona kuna wanajeshi wengi barabarani msiogope, mjue wanafanya usafi wa jiji la Dar es Salaam. Kauli hii ya RC Chalamila imekuja saa chache baada ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kutangaza maandamano ya amani tarehe 24, akisema lengo lake ni kushinikiza serikali kuzingatia maoni na mapendekezo ya wadau mbalimbali wa uchaguzi kuhusu kuwa na tume huru itakayosimamia uchaguzi wa haki. Nimepitia hapa maoni ya Watanzania mbalimbali ambao wametoa maoni yao baada ya Albert Chalamila kutoa tamko hilo. Mtoto wa Mbowe, Mbowe James amekomenti hapa anasema zero brain, lakini pia huyu mwingine ni Pima Wenge anasema nchi yetu bana. Lakini pia huyu ni mwigizaji wa Bongo Movie Hemedi PhD anasema usafi fulani sasa katupe ududu rodi. Lakini pia huyu mwingine anasema naijua hiyo. Lakini pia huyu mwingine anasema elewa neno usafi. Lakini pia huyu mwingine anasema Freeman Mbowe tuache kidogo, tuna familia. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba haya, wa mwisho kutoka duniani asisahau kuzima taa. Lakini pia huyu mwingine anasema hivi maandamano ya Mbowe yatakuwa lini vile? Lakini pia huyu mwingine anasema elewa neno usafi. Lakini pia huyu mwingine anasema uvunjwe miguu, alafu baada ya mwaka ukiwa na kitololi chako unasikia Mbowe kahamia CCM. Lakini pia huyu mwingine anasema hiyo tarehe si ndo maandamano ya Chadema? Hivi kwa nini CCM wanaogopa maandamano lakini si ni ya amani? Sasa kama wanaogopa basi walete maendeleo na kuondoa shida, changamoto, kero kwa wananchi. Lakini pia mwingine anasema tutaanza kufanya usafi na wanajeshi, tukimaliza ndiyo tutaandamana. Naliacha hili kwako ndugu Mtanzania, utuachie maoni yako. Hii ni Mapinduzi Media.